Kuna mdau wetu mmoja hapa alikuwa ameuliza swali, anasema mimi kuku wangu mabawa yao yamelala na wana mafua, nimewanunulia dawa lakini naona bado, niwape dawa gani ya asili na kikohozi? Hapa sijajua alikuwa anazungumzia kuku wa umri gani, iwe ni vifaranga au labda kuku wakubwa au wale wakati, bado sijajua vizuri, lakini ninachoweza kusema mara nyingi kukuta mabawa yamelala, yani kama vile amevaa koti afu anapiga chafya na kohoa, mara nyingi huwa ni mafua ya kuku. Sasa katika mafua haya huwa inatofautiana ukali wa mafua yenyewe. Kusema kwamba utawapa dawa ya asili moja kwa moja itakuwa ni vigumu, kwa sababu haujui kiwango cha mafua jinsi yalivyomwathiri yule kuku. Mara nyingi dawa za hospitali zinakuwa zina kile kiwango ambacho unajua kabisa kama kuku ameathirika kwa kiwango hiki nimpatie dawa hii, kama kuku ameathirika kwa kiwango hiki nimpatie dawa hii. Umeona? Na maana kama ni kiwango kikubwa zaidi utamuongezea dozi. Ukienda kwa madaktari wa mifugo watakupa dawa sahihi zaidi. Lakini katika tiba za asili mara nyingi huwa tunawapa tu kulingana na ugonjwa wenyewe ulio anaoumwa, na mara nyingi inakuwa ni vizuri zaidi kuwapa kama kinga, ndio inakuwa inawasaidia sana kuku wasipatwe na magonjwa ya mara kwa mara. Kama nilivyokwisha kusema, ukitaka kuwapa kuku wako tiba asili ni vizuri kwa unawapa kama kinga, lakini unaweza ukaandaa tiba yenyewe kama ifuatavyo. Unaweza ukachukua tangawizi kiasi, ukachukua kitunguu saumu kiasi, pia unaweza ukachanganya kidogo na unga wa pilipili, ingawa si muhimu sana, lakini vitu vikubwa viwili nilivyokutajia ambavyo ni tangawizi na kitunguu saumu kisikose. Utavisagasaga au utavitongatwanga, baadaye utachanganya na maji kiasi, utawapa kuku wako wanywe. Dawa hii ni vizuri ukawapa kuku baada ya kula chakula, usiwape maji mengine mpaka utakapowapa hii dawa. Baada ya kunywa hii dawa, labda baadaye unaweza kaja ukawapa maji ya kawaida, lakini hakikisha wanakunywa hata baada ya masaa mawili matatu, ndio unawapa maji mengine wanakunywa. Asante kwa kufuatilia chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.